Mafanikio yaliyopatikana kutokana na uboreshwaji wa sekta ya fedha, bado kumekuwa na changamoto kwa Watanzania kuwa na uwezo wa kufikia na kutumia huduma za fedha. Mikopo kwa wajasiriamali wadogo pamoja bado haipatikani ipasavyo, kiwango cha upatikanaji wa bima bado kipo chini, ukosefu wa elimu ya fedha kwa wananchi na wananchi wengi kutofikiwa na huduma za fedha, ambapo ni asilimia 8.6 tu ya wananchi waishio vijijini wanapata huduma za kibenki. Kwa kutambua umuhimu wa sekta ya fedha katika kukuza uchumi na kupunguza umaskini, serikali katika mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa 2021 2022 mpaka 2025 2026 imepanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 133.31 kwenye sekta ya wajasiriamali wadogo na wakati kwa kuwawezesha mitaji, kutoa mafunzo ya ujasiriamali na matumizi ya huduma za fedha, kufanya tafiti mbalimbali kuhusu sekta ya fedha na kuongeza matumizi ya TEHAMA kwenye sekta ya fedha. Katika kutekeleza mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa, taasisi za fedha na watoa huduma za fedha ndio watakuwa wahusika wakuu wa utekelezaji huo. Hivyo, napenda kutumia nafasi hii kuwataka watoa huduma za fedha watekeleze majukumu yao kulingana na mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo 2021 2022 hadi 2025 2026, mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha wa 2021 2022 hadi 2029 2030 na mpango wa taifa wa miaka mitano wa elimu ya fedha wa 2019 2020 hadi 2025 2026 kwa maendeleo ya sekta ya fedha na nchi kwa ujumla. Ndugu wageni waalikwa, hatuwezi kukabiliana na changamoto katika huduma za fedha bila kuwa wabunifu ili kuboresha huduma za fedha, kuongeza kipato, kulipa kodi na kuchangia maendeleo ya taifa letu. Ni matarajio yetu kuwa katika wiki ya maadhimisho ya huduma ya fedha, Watanzania watapata elimu juu ya uelewa na kutumia huduma za fedha. Aidha, maonyesho na elimu mtakayotoa ijikite katika huduma za fedha ambazo ni rahisi kutumia kwa Watanzania, yenye lengo la kuongeza kipato kwa Mtanzania na kupunguza umaskini wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Wiki ya huduma ya fedha ni njia nzuri ya kutoa elimu kwa umma itakayowezesha wigo wa matumizi ya huduma za fedha kuongezeka kwa Watanzania.
Benki Kuu ni msimamizi wa sekta za fedha na taasisi zake. Ipo hapa kushiriki pia katika maonesho haya pamoja na taasisi na sekta nyingine katika lengo la kutoa elimu, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uelewa wa namna ya kutumia taasisi mbalimbali za kifedha kwa ajili ya maendeleo yao binafsi na maendeleo ya uchumi wa taifa. Ndugu mgeni rasmi, Benki Kuu kama msimamizi na mdhibiti wa taasisi za sekta za fedha, pamoja na jukumu hilo imeandaa maeneo kadhaa ya kutolea elimu hii, ikiwepo eneo la sera na sera za fedha, ikiwepo eneo la elimu ya masoko ya fedha, ikiwepo eneo la usimamizi wa sarafu na huduma za kibenki, lakini pia inatoa elimu kuhusu ustawi wa huduma jumuishi za kifedha, lakini pia kutoa elimu kuhusu mifumo mbalimbali ya huduma za kifedha. Mgeni rasmi, kumekuwa na uhitaji huu wa kutoa elimu kwa wananchi. Kama tunavyofahamu sasa hivi wananchi wanapata changamoto katika maeneo mbalimbali, ikiwemo kwa lugha rahisi watu wanasema kuna mikopo ambayo wanasema ni kausha damu. Watu wanapenda kujua huduma za namna ya kuendesha masuala ya dhahabu. Watu wanapenda kujua mifumo mbalimbali ya kifedha. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, tuko hapa kushiriki pamoja na taasisi nyingine na sekta nyingine za fedha kutoa elimu hiyo.
Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi pamoja na wananchi, tunawakaribisha katika banda letu la Benki Kuu muweze kujipatia huduma ya elimu hii ili wanufaishe kuwa na usimamizi mzuri wa fedha, lakini pia kuchangia katika maendeleo ya uchumi wenu binafsi na uchumi wa taifa.
Kwa majina naitwa Alphonse Bilishanga kutoka katika Kurugenzi ya Usimamizi wa Sekta ya Fedha.
Of the role of the private sector in fostering public-private and the financial sector and maintaining financial resilience.
Na sisi katika sekta ya fedha tunasimamia mabenki na taasisi mbalimbali za kifedha ikiwepo microfinance.
The board selected from 60 members of the private sector, the collaboration around the world as the international sector of the private sector thus is setting standards for deposit
Microfinance ni watoa huduma ndogo wa daraja la pili wasiochukua amana. Sasa katika swala hili la kausha damu ambalo lipo mtaani kwa sasa, ambao vipo katika majina mbalimbali.
Global community of the private sector comes to the in a shared goal of sharing private sector.
Kuna wengine wanaita kausha damu, wengine tezi dume, wengine majina mbalimbali ambayo yapo na yanajulikana.
As Malawi embarks on this new chapter of leadership of in the future
Lakini lengo kubwa kausha damu ni nini kwanza? Au tezi dume ni nini? Kausha damu ni mikopo ambayo ina riba zilizokisiri au tozo zilizokisiri ambazo zinawaumiza wananchi katika maeneo yetu.
to foster revenue and look forward to collaboration that will foster growth community.
Lakini kama Benki Kuu sisi tumefanya nini ili kuondoa hizi kausha damu?
Once again, congratulations to the management, the board of BOT, the financial sector community, and thank you very much.
Kitu cha kwanza ambacho tumekifanya especially kwenye kurugenzi yetu na kwenye department yetu ya microfinance department, tumetoa miongozo mbalimbali ambayo ipo na tunaendelea kutoa elimu kupitia redio, kupitia TV na washa kama hizi mbalimbali, kupitia 88 77, tukitoa elimu kwa wananchi mbalimbali, tukitoa elimu pia kwenye taasisi hizi za kifedha kuhusu umuhimu wa kutoa mikopo kwa kufuata miongozo mbalimbali ambayo tumeweka. Kabisa, kabla hujakopa, ni taasisi gani ambayo unaenda kukopa? Taasisi zote ambazo unatakiwa kukopa kama mwananchi zimesajiliwa, ni zile ambazo zimesajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Taasisi hizi zinapatikana katika website yetu. Ukiingia kwenye website ya Benki Kuu ya Tanzania utapata orodha ya taasisi zote ambazo zimesajiliwa na Benki Kuu. Kwa sasa zipo zaidi ya 2000 ambazo taasisi tumezigawanya katika mikoa, wilaya na kila maeneo ambayo wapo. Tuna imani Mtanzania yote yule ana uwezo wa kuingia kwenye website akatafuta hizo taasisi ambazo zipo katika eneo lake. Kabla hajakopa, fuatilia ni taasisi gani zipo katika eneo langu. Unaweza ukawapigia, ukawatafuta, ukawauliza wanatoa kwa riba ya kiasi gani, wanatoa tozo zao wanazichaji kwa kiasi gani, kabla haujaenda kukopa. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, hili swala ni swala la kusaidiana kati ya sisi Benki Kuu na wananchi kwa ujumla. Kwanza, kwenda kukopa kwenye taasisi zile ambazo zina leseni. Pili, zile taasisi ambazo hazina leseni kusaidiana kutoa taarifa katika vyombo vile ambavyo vinahusika. Moja, kutoa taarifa Benki Kuu. Mbili, kutoa taarifa katika vyombo vya jeshi la polisi kwa taasisi zote zile ambazo zinatoa hazina leseni. Hiyo ndio kitu kausha damu, jinsi gani ya kupambana na hiyo ya kwanza. Lakini njia nyingine ya pili, kwanza tuwe Watanzania tuwe tuna huruka ya kujiwekea akiba wenyewe. Tuanze kuweka akiba kidogo kidogo ambayo itatusaidia mbeleni. Akiba unaweza ukaweka kupitia sehemu mbalimbali, mabenki, au unaweza ukaweka mwenyewe pale ambapo unaona ni salama. Lakini njia sahihi ambayo inashauriwa ni kuweka katika mabenki yetu ambayo yapo, yale ambayo na taasisi zile ambazo tumeziruhusu kuchukua dhamana. Hicho kitu cha kwanza. Tukishaweka akiba, kitu cha pili, tunapoenda kuchukua mikopo yetu sisi katika hizi taasisi, tuwe tuna sababu kwa nini tunaenda kukopa. Kitu cha kwanza, kwa nini unaenda kukopa? Ujiulize kitu. Kwa nini unaenda kukopa huo mkopo? Na unaenda kufanyia kitu gani? Tunashauri usiende kukopa kwa ajili ya kuanza kufanya biashara. Kwa sababu ukikopa kwenda kufanya biashara inawezekana ikafeli hiyo biashara. Ikifeli utashindwa kupata marejesho kwa ajili ya kurejesha. Ukishindwa kupata marejesho ndio inatokea hiyo kuja kupokonywa mali, kupokonya dhamana ambayo ulikuweka nyumba na vitu vingine vya thamani ambavyo ulikuweka kama dhamana. Kwanza kopa katika sehemu ambayo, kopa pale ambapo unaona nina uhitaji wa kukopa na ninaenda kufanyia kitu cha maana ambacho kitaniingizia kipato zaidi kwa ajili ya kurudisha mkopo wangu. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho tunawashauri wa Tanzania. Pili, tuwe tuna ile huka ya kulipa. Tusikope alafu tukawa tunakopa lakini tunakuwa wagumu kwenye kulipa, kwa sababu Benki Kuu itakuja kunisaidia.
Tukishindwa kukopa, tukishindwa kulipa leo, yule mkopeshaji ambaye yupo atashindwa kwenda kukopesha watu wengine. Pia tuache hiyo ya kulalamika, lakini tukope kwenye sehemu ambayo kwa taasisi ambazo zina leseni, kitu cha kwanza. Pili, tukope, tunapokopa turejeshe.